Karibu Emasons Software katika mwendelezo wa mafunzo ya jinsi ya kuprint picha, ambapo leo tunaenda kuangalia video moja frame au yale maua ambayo yanakuwa pembeni. Kama unaona hii picha imezungushiwa maua kwa pembeni. Sasa cha kufanya, hizo frame huwa zinatengenezwa. Unaweza ukashangaa tu kuna namna kwa wazoefu anaweza akatumiwa na mtu mwingine lakini akaenda kuzitumia, lakini kwa wale ambao ni wageni hizi frame ni vizuri tu kutengeneza kuliko kuziimport kwa sababu ni vigumu. Japo nitafundisha bora kuziimport na kutengeneza. Sasa cha kwanza, kabla ya kutengeneza frame inahitaji angalau na picha ambazo zinakuwa ni PNG, picha ya hizo frame ambazo unazihitaji. PNG unaweza ukaidownload Google, lakini lazima uhakikishe format yake ni PNG. PNG maana yake ni graphics ambazo zinakuwa na transparency background ndio ambayo unaweza ukaitumia hapa. Sasa hatua ya kwanza tunaenda kwenye program ya kuprint ambayo ni Epson as a photo print, double click itafunguka. Kisha baada ya kufunguka itaanzia kwenye picha zilizopo kwenye device yako, ambapo mimi mfano nitachagua hii hapa picha yangu, alafu kisha nitaenda kwenye next. Kishafika next, picha yangu itafunguka kama inavyoonekana hapa, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshatengeneza frame itakuja kwenye frame. Sasa cha kufanya nitafuta frame ambayo nitakuja kwenye move au delete, kisha nita delete frame yangu ili niweze kutengeneza ya kwangu mpya. Sasa cha kufanya hatua ya kwanza, hakikisha picha yako ipo kwenye format ambayo utakuwa unatumia kuprint kila siku, kwa sababu nikitengeneza kwenye 4 mara 6 hiyo frame haitaenda kutumika kwenye 5 kwa 7 au kwenye A4. Kwa hapo itakayofanya kazi ni ya 4 kwa 6 peke yake. Kwa hiyo cha kufanya nitakuja kwenye frame menu, nitakuja create au edit, nitakuja create new frame, kisha nitachagua ni vertical ambayo natengeneza frame ya kusema. Hatua ya kwanza, wakati tunalazimika kuchora, inabidi uchore sehemu ambayo ni margin za picha, na mara nyingi watu tunafuata kwenye weupe ulipoanzia, na kuja unashika kushoto kwenye mouse yako, kisha unavuta mpaka utakapofika chini, kisha ukifika tu unaachia, ambapo itakuja picha ambayo ni kama preview. Lakini baada tu ya kuchagua hapo picha, kuna kitu kitaongezeka huku kulia, ambapo hizi ni layer, na hizi layer ndio zitakazotumika kuedit. Sasa ni baada ya kuchagua hapo, ili kuweka sasa maua frame yangu, itabidi ni click kwenye picha. Kisha nikisha click kwenye picha au kwenye yale maua, nakuja tena nachora kabisa mwisho. Kama nataka frame yangu ijaze picha yote, nachora kuanzia kwenye kona navuta hadi mwisho inakoishia. Lakini baada ya hapo itanipeleka kwenye frame zangu ambazo ninazo kwenye kompyuta yangu na nimezidownload. Hapo mimi nitakuja kuchukua ninayohitaji ni hapa. Nitachagua hii hapo, kisha nitakuja kubonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, frame yangu ita load kidogo, itachukua muda kidogo, kisha itaingia. Kama unavyoona frame hapa imefiti vizuri, kwa sababu hiyo frame nilikuwa nimesha resize, ambayo unaweza ukatumia Adobe Photoshop kwa ajili ya kuresize picha yako. Sasa baada ya hapo tutaona layers zitakuwa zimeshaongezeka huko. Kama labda umeweka frame yako lakini bado imeacha nafasi huku pembeni, ambapo hapo tunaendeleza. Kama labda unaona frame yako itakuwa haijafiti huku, unaweza ukawa unaisogeza kama unataka ifiti kulingana na utakavyohitaji. Lakini baada ya kuja hapo nitakuwa nimeshamaliza kuweka frame yangu, ambapo sasa wakati mwingine kama ninahitaji tu kuweka frame nitaenda kusave, ila baada ya kusave nitakachohitaji kufanya ni kuandika jina hapa, ambapo nitaandika labda red flower, alafu nitaweka okay. Au mwingine sio lazima ujaze, lakini hapa itakuja kuandika jina la frame yangu ambayo inaweza character 8, ambapo utakuwa labda Emerson labda naenda 88, ambapo kutakuwa tayari kuna character 8. Nitabonyeza okay na frame yangu itakuwa imesave. Kwa hiyo nikienda kwenye close, picha yangu itakuwa tayari imeshakuwa kwenye frame kama inavyoonekana hapa. Sasa hapo kuna sometimes unaweza ukawa unahitaji kuedit frame, unahitaji kuandika labda maneno kadhaa. Nitakuja kwenye frame menu, nitaenda create au edit, nitaenda edit selected frame, kisha nitaweka okay. Nikishabonyeza okay, basi kitakachofuata sasa, kama nikihitaji kuweka maneno, kuna hizi menu ambazo zipo kushoto huko inaonyesha kama unahitaji labda kuweka kufanya maandishi, kuandika, lakini pia kuna selection tool ambayo inaonyesha unaweza ukachagua kitu, lakini pia kuna hizi hapa tool ambazo zinakuonyesha unaweza ukafuta layer uliyoichagua. Hapa haijaonekana active, lakini nikija nikachagua huku layer, hivi vyote vinakuwa active. Naweza nikafuta, naweza nikarotate, Naweza nikarotate frame yangu au nikafanya function nyingine ambazo nitakuwa nahitaji. Mfano naweza nikazoom pia, nikizoom naona kama inavyotokea, nikizoom naona kao, nikizoom out naona kinachotokea. Lakini hapo tumeshaweza kuona. Sasa mimi nahitaji kuweka andika maneno. Kama nahitaji kuandika maneno, kama nina page yote ionekane, cha kufanya nitabonyeza kwenye ABC ambayo ndio sehemu ya text, alafu kisha nitachora sehemu ambayo nataka kuandika maneno yangu, au nitachora box kwa ajili ya kuandika maneno yangu. Baada ya hapo katakuja dialog ambayo kitakuwa kanaonyesha sehemu ya kuandika maneno unayohitaji. Kwa mfano hapa labda nikaandika maneno Bwana ni mwema, alafu nikahitaji kubadilisha fonti kama New Roman, lakini nahitaji kolezi, nahitaji fonti ipungue iwe 18. Nahitaji pia niweke rangi nyekundu ili iendane na ua ambalo nimeliweka, kisha nitabonyeza okay. Hapo utaona maneno yangu yatakuwa yamekuja hapa chini, lakini hajajaa kwa sababu ni maneno mengi. Sasa unaweza ukashikilia hapa pembeni ukavuta mpaka utakapoona maneno yako yamefiti. Na hapo nitakuwa nimeshamaliza kuandika maneno kama nahitaji kuandika maneno. Lakini sometimes naweza nikahitaji haya maneno yangu yaandikwe kwa kuelekea juu au yaandikwe kwa kuelekea chini. Lakini hii unaweza ukahamisha popote utakapojisikia. Unaweza kaamua kuandika juu au kama unaandika katikati au chini. Lakini unaweza kaamua kwa pembeni. Lakini sasa ili uweze kuandika kwa pembeni, hakikisha huku juu huku kulia umeiselect hiyo frame. Na baada ya kuwa umeiselect hiyo frame, basi utakuja itakuwa highlighted kwenye hizi menu, kisha nitarotate kushoto. Mfano kama nataka niandike yaende juu, basi nikija kuweka hapa maneno yangu yatakuwa yamekaa vizuri, nitarotate kushoto na utakuwa umeona yameonekana vizuri. Lakini pia naweza nikaamua kurotate au niandike yaelekee chini, naweza nikaenda kurotate, nikarotate kulia, kisha nikarotate tena kulia, alafu maneno yangu yameandika kwenda chini, ambayo naweza nikayavuta, ambayo ndio yanapendeza kukaa hapa. Na hadi hapo nitakuwa nimeshamaliza kuedit frame yangu. Nitaenda kwenye save, wataniambia kwamba tayari nina frame ambayo imeseviwa kama hivi, lakini nitaenda kubonyeza yes ku replace ambayo iliyopo, na hapo nitakuwa nimeshamaliza kusave. Nikiclose basi picha yangu itakuwa imeonekana hivi na maneno ambayo nimeweza kuandika. Sasa kuna wakati unaweza kuwa unahitaji labda kuzitunza sehemu hizi frame zako, ili hata kama ukipiga window au kubadilisha operating system au kafuta hiyo application, hizi frame zako uweze kuzipata. Sasa kuna sehemu ya kumove au delete ndio tunayoitumia, lakini kama labda frame tayari zipo kwenye kompyuta tunatumia sehemu ya add. Tunatumia sehemu ya add. Tunaanza kwanza na jina mbalimbali, alafu nahitaji kuziongeza kwenye kompyuta yangu. Nitabonyeza add frame, kisha kompyuta yako itanipeleka sehemu ambayo kuna frame, lakini mimi nitahitaji kuja hapa JFF frame ambazo labda zipo kwenye kompyuta yangu. Na mfano nikachagua hii hapa, nitaiselect, lakini ukumbuke ukisha select, ukishaichagua kui-add itaondolewa kule ambako ilikuwepo. Kwa hiyo make sure unahamisha frame hivyo, hakikisha umeshatengeneza na copy nyingine ili usiweze kupoteza. Mfano labda naweza nikaamua nichague hii hapa afu nikabonyeza add. Wataniambia lazima nifanye nitoe administrator permission, lakini mimi nitachagua continue na kisha nitaruhusu. Hapa ni kwa ajili ya kutoa permission ili program iweze kuitumia. Na hapo frame yangu itakuwa imeshaongezwa. Nikija kwenye close huko nitakuta kule frame ongezeka. Unaweza nikaenda hiyo frame ambayo nimeiongeza hapa kulingana na ninavyotaka ionekane vizuri. Lakini pia jinsi sasa ya kumove frame ambayo frame nimeshaitengeneza huko nataka nirudishe za nikaitengeneze kwenye kompyuta kwenye faili fulani ili naweza nikamtumia mtu mwingine au mimi nikaitumia kwa wakati mwingine. Cha kufanya nitaenda kwenye frame menu, nitakuja move au delete, kisha nitaichagua frame husika. Nikishaichagua nitaenda kwenye move, kisha nitaenda kwenye picture frame, nitaenda JFF frame, kisha nitachagua move, na hiyo frame yangu itakuwa imeshahamishiwa kwenye folder ambalo nimelichagua. Kwa hiyo frame zitakuwa zimeshaenda kule ambapo ukiingia kwenye local disk yako, kuna labda local disk E picture frame, ukifika huku JFF frame utazikuta frame zote ambazo utakuwa umezimove, ambapo hizo unaweza kumtumia mtu na akaziimport kupitia njia tulizoelekezana na zikakubali. Lakini tofauti na hii format, hizi frame haziwezi kufanya kazi. Basi hadi hapo tutakuwa tumeshafikia mwisho kwenye kujifunza jinsi ya kutengeneza frame, kuongeza frame au kuhamisha frame kutoka kwenye program za Epson za Photoprint na kwenda kwenye storage kwa ajili ya kucopy au kwa ajili ya matumizi ya siku nyingine. Unaweza kusubscribe channel.